Umesababisha leo hii baba yako nikipita mtaani nafunika uso kwa ajili ya aibu ulionitia mimi. Nimekupa malezi mazuri lakini bado hujaridhika. Lightness, umeniona mimi ni mpumbavu. Kukuacha wewe kuwa free sio uwe huru kiasi cha kwamba unaingilia mambo ambayo hujafikia, hatua ambayo hujapaswa kuifikia wewe. Wewe bado mdogo sana kujiingiza kwenye mapenzi angali huu mwanafunzi. Umewahi sana mwanangu Lightness. Ni kwa nini lakini umeamua kufanya hivi? Nimekuwa nikiumiza akili usiku na mchana, jinsi gani nitapata pesa ili niweze kukulipia karo ya shule, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Tena mtoto wa kike unakuwa mtukutu, ni bora hata ungekuwa mtoto wa kiume, lakini mtoto wa kike unakuwa mtukutu. Kwa nini usingesoma kwanza ndo uje ufanye haya mambo? Angalie sasa hivi umepata ujauzito, huyo mtoto ndo utampeleka wapi? Ni nani anayetaka kitukuu? Nani anataka wajukuu saa hizi? Tunatiana aibu kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Nashindwa hata sasa hivi kutoka, nashindwa kutoka nikakae na wazee wenzangu pale kijiweni nipige stori mbili tatu, kwa sababu naona aibu. Umenifumba mdomo Lightness. Mwanangu, ni kwa nini hukunisikiliza? Angalia mtoto mdogo saizi eti umevimba tumbo, eti nina ujauzito. Umetusambazia mate nje, ndani ya nyumba nzima inanuka mate kwa ajili ya kutematema, tujui ni nini, kumbe ni mjamzito. Asiyefunzwa na mamaye siku zote atafunzwa na ulimwengu, na sasa utajua mwenyewe kitu cha kufanya.